Kosea. Niseme nisiseme? Wana Hanang' tuna shida moja kwa upande wa barabara. Tunahitaji kilomita 70 za lami kutoka Mogitu kwenda mpaka Haydom. Uongo kweli? Uongo kweli? Tunatoka Mogitu Basutu tunakwenda Haydom, si ndio? Wana Hanang' tuna jambo letu la barabara. Tuna barabara kutoka Mogitu kwenda Balangdalalu mpaka Lalaji. Uongo kweli? Wana Hanang' tunahitaji barabara kutoka Dirma kwenda Sibai mpaka Sirop kutokezea Berabera. Uongo kweli? Wana Hanang' tuna jambo letu, barabara kutoka Endageu kwenda Kidahababie mpaka ufike Sibai pamoja na madaraja yake. Wana Hanang', niseme nisiseme? Tuna barabara kutoka Ishponga kwenda Laganga uende Getanwas, twende tukaunganishe na kata ya Hirbadau, twende kwa wajomba zetu Singida. Uongo kweli? Uongo kweli? Wana Hanang', ninajua tunatakiwa tutengeneze barabara Garauja, madaraja yote kwenye ilani. Bahati nzuri nitakwenda kuisimamia serikali ipasavyo. Ipo barabara ya Endasaki kwenda Gendabi kuja kutokezea Dawari kuunganisha na hii Mugitu kuikuta barabara kubwa. Wana Hanang', niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nitakwenda kusimamia serikali na madiwani hawa. Zipo kata hazijapata sekondari. Kata ya Jorodomu itakwenda kupata sekondari. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Ah, mmechoka bwana. Wangapi wanasema niendelee? Tutaendelea kwenye afya. Ninafahamu viko vituo vya afya serikali imeshusha fedha ya kutosha, lakini bado vingine havijaanza kutoa huduma. Kazi yangu na madiwani wangu ni kwenda kuisimamia serikali, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan mama pochi lake limefunguka, na haswa mkizingatia, Wana Hanang', niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hivi ukiona watoto, ukiona wagaia mandazi, lakini mama lile la mwisho si huwa anang'ata anamgaia mtoto. Mtoto katika mkoa wa Manyara ni Asia Halamga, na ndio mwanamke pekee. Niseme nisiseme? Tutakwenda kwenye maji. Ninafahamu uko mradi wa bilioni 8 wa Mogitu Gehandu, uko awamu ya pili unakwenda awamu ya tatu kukamilika, ili watu wote waweze kupata maji. Uko mradi mkubwa wa Basutukang ambao utapeleka kwenye vijiji na kata za upande wa mashariki. Uko mradi mkubwa wa maji wa Basutu ambao utapeleka maji ukiongelea Laganga, Ishponga yote hiyo na ukanda huo magharibi, mtapata maji kwa uhakika. Nitasimamia pamoja na madiwani hawa kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan pochi lake litafunguka na halijawahi kuwa na mashaka na maendeleo ya Watanzania. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ninaelewa hakuna kituo cha afya Nangwa, hakuna na maeneo mengine. Tutaenda kuhakikisha maeneo ambayo hajapata vituo vya afya tunasimama pamoja kupeleka huduma kwa wananchi. Pale ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan tutaenda kumuomba, tutamgongea hodi usiku na mchana, mimi na madiwani wangu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nataka kuhakikishia mmechagua redio Wana Hanang'. Wana Hanang', mmechagua nini? Mmechagua nini? Hebu weka mikono juu kwa redio. Redio hii kazi yake ni moja. Redio hii kazi yake ni moja. Kazi yake ni kuchukua zile taarifa za habari, waandishi wa habari ambao ni madiwani wangu wananipatia, halafu mimi kazi yangu ni kulia, kuimba na kucheka kwenye sikio la Dr. Samia Suluhu Hassan.
Umesikia?
Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Wana Hanang' oye! Wana Hanang' oye! Niseme siseme? Niseme siseme? Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, nina mengi ya kusema mbele zenu. Tuna kila sababu ya kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan. Nyinyi nyote ni mashahidi. Katika Afrika hii tafuteni. Hapa kuna vijana wasomi, angalieni kwenye mitandao. Kama kuna nchi iliwahi kupata mafuriko, serikali yake ikaijengea nyumba, serikali yake ikaisaidia kwa kiwango alichokifanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Wana Hanang', niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Twende wote. Twende mikono juu. Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Niseme nini Bwana? Bali ninashukuru. Mjumbe wa kamati kuu na timu yako yote, sisi tuna cha kusema kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni neno moja, tunamshukuru. Mimi na madiwani wangu, wananchi, wana CCM na viongozi wa wilaya Hanang', tunasubiri kupiga kura za ndio. Tumpe Dr. Samia Suluhu Hassan heshima